Wachezaji na benchi la ufundi la timu ya taifa ya Angola wamepewa zawadi ya pesa pamoja na simu ya aina ya iPhone 15 baada ya kutinga robo fainali ya michuano ya AFCON mwaka 2023 inayoendelea huko nchini Ivory Coast. Imeripotiwa kikosi hicho cha Angola maarufu kama Palancas Negras kilichapa Namibia mabao matatu katika mchezo wa mtoano wa raundi ya 16 bora Jumamosi iliyopita na kutinga robo fainali ambapo watakuwa na kasheshe la kuwakabili Nigeria ambayo iliwatupa nje Cameroon kwa ushindi wa mabao 2-0. Mchezo huo wa Angola na Nigeria kusaka tiketi ya kutinga nusu fainali utapigwa katika uwanja wa Felix Boigny katika jiji la Abidjan Ijumaa ya wiki hii. Kwa mujibu wa taarifa za kutoka Angola, benki ya Luanda di Angola ilitangaza kwamba kila mchezaji na benchi la ufundi watapokea zawadi ya shilingi milioni 5 za Kitanzania pamoja na zawadi ya iPhone 15 kama timu hiyo itafanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Kampuni nyingine ya Sodium EP imetangaza itatoa zawadi ya dola 250,000 kwa wachezaji na benchi la ufundi kama timu ya Angola itafika fainali za michuano ya AFCON inayoendelea huko nchini Ivory Coast. Angola na Nigeria zitakutana huku kila mtu akiwa hajapoteza mchezo wowote kwenye fainali hizo. Super Eagles imecheza mechi 4 bila ya kupoteza baada ya ushindi wao mbele ya Cameroon, Guinea Bissau, Ivory Coast na kutoka sare na Equatorial Guinea. Na watapambana kutinga nusu fainali kwa mara ya 16 kwenye historia yao, huku Palancas Negras wao watasaka nusu fainali yao ya kwanza kwenye michuano ya AFCON.